عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kuweza kumtakia rehma Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima hatuna budi kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kujalia kila aina neema, neema ambazo zinazoonekana na neema ambazo hazionekani, neema ambazo zinashikika na neema ambazo hazishikiki, kila aina ya neema kwayo yafaa kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na namna nzuri ya kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala ni kuyafata yale yote ambayo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuyafata kupitia kwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuyawacha yale yote ambayo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala ametukataza ndani yake kupitia kwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Alhaqu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, kwanza yafaa sana tuweze kumcha na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad, na tutizame yale ambayo kwamba nafsi yetu imetanguliza kwa ajili ya akhira yetu. Huo ni ukumbusho ambao kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala anatuamrisha ya kwamba tusibweteke katika maisha yake dunia, kwa maana tujitathmini katika maisha yake dunia kwa ajili ya kesho yetu itakuwaje. Kwa maana ili tupate kesho nzuri, basi yafaa sana maisha yake dunia basi yawe ni mazuri, yawe ni kumcha na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Laiti kama maisha yake dunia yatakuwa ni maisha ya ovyo ovyo sana, maisha ya kupenda starehe, maisha ya anasa, basi kesho yetu itakuwa ni yenye mtihani mkubwa mbele ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Anasema bwana mmoja mwenye hikma, anasema inna tanzimu alwaqta min a'zam asbab an-najah fi dunya wal akhirah wa man dayaa waqtahu faqad dayaa hayatahu. Anasema hakika kupangilia wakati ni miongoni mwa mambo makubwa sana ya kufaulu katika maisha yake dunia na kesho akhira. Wa man dayaa waqtahu, na yule mwenye kupoteza wakati wake, faqad dayaa hayatahu, basi mtu huyo atakuwa amepoteza maisha yake. Ndugu zangu, tunanukuu akwali hizi kwa ajili ya kupata manufaa hapa duniani pia na kesho akhira. Hawa mabwana wakubwa ambao kwamba wenye hikma wametunga baadhi ya vitabu mbalimbali, basi tunachukua maarifa ndani yake kwa ajili ya kupata ukombozi katika maisha ya dunia na kesho akhira. Yule mwenye kuchunga wakati wake vizuri, mwenye kupangilia wakati wake vizuri, basi mtu huyu atakuwa amefaulu katika maisha yake dunia. Lakini yule mwenye kupoteza wakati wake kwa ajili ya mambo ya hovyo hovyo, mambo ya kipuuzi, basi mtu huyu atakuwa amepoteza maisha yake milele. Nikinukuu kauli ya Imam Ali radhiallahu anhu, anasema al-aqil, mtu mwenye akili ni yule ambaye kwamba man kana lahu arba saa, ni yule mwenye kuwa na kupangilia wakati wake katika hizi taratibu nne ama katika nyakati nne. Anasema Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbuna fihima kathirun minan nas, neema mbili ni zenye kutuhadaa sana wengi katika watu. Ima neema ya kwanza asiha, na neema ya pili walfaragha. Neema hizi mbili huwa zinatuhadaa, zinatupumbaza sana wengi katika insani, katika wanadamu. Lakini lau kama neema hizi mbili tutatumia vile inavyotakikana, basi maisha yake dunia itakuwa ni yenye kufaulu sana. Neema ya kwanza asiha. Neema ya kwanza ambayo kwamba inatupumbaza ni neema ya afya, na neema ya pili walfaragha, neema ya nafasi. Ndugu zangu, neema hizi mbili ukichunguza kwa makini katika maisha ya dunia, katika mwijtama tunapotoka kwenye jamii zetu, basi ukimkuta mtu naye mcha Mungu sana, neema hizi mbili amezifanyia kazi vizuri, neema ya afya na neema ya nafasi. Lakini pia ukimkuta mtu ambaye kwamba ni maaluni sana, amefanya kila aina ya maasi katika maisha ya dunia, basi pia ana neema hizi mbili, ana neema ya afya na neema ya nafasi ambayo kwamba inamruhusu kwenda kufanya kila aina ya upuuzi, kila aina ya uchafu.
Kupitia neema hizi mbili, neema ya afya na neema ya nafasi. Imam Ali anatukumbusha ili tupate kuokoka katika maisha ya dunia, basi tuugawe wakati wetu katika mafungu haya manne. Wakati wa kwanza kuugawa ili pia tuweze kufaulu katika maisha ya dunia, sema saat yunaji fiha rabbahu, ili tupate kufaulu katika maisha ya dunia, basi wakati wa kwanza, fungu la kwanza wa kuligawa, basi fungu la kwanza la muda ni muda ambao kwamba kuweza kupata muda wa kunong'ona na Mola wako mlezi, kupata muda wa kufanya adhkari mbalimbali, kumshtakia Allah kila aina ya taabu na shida ambayo kwamba zinatukabili katika maisha ya dunia. Saat yunaji fiha rabbahu, tenga muda kwa ajili ya kunong'ona na Mola wako. Wengi hatuutengi muda huu, kama kulala tunalala mpaka tunakoroma, hata swala asubuhi pia hatuamki. Lakini kwa wale wenye akili timamu, basi unatenga muda kwa ajili ya kunong'ona na Mola wao, kwa ajili ya kumwomba Allah msamaha, kwa ajili ya kumwomba Allah kila aina ya mambo apate kuyatengeneza, ili pia tuweze kupata kufaulu katika maisha haya ya dunia. Na ndugu zangu, ukiambia mtu mwenye akili si kana kwamba moja jumlisha moja afahamu. Hapana, akili ni hizi ndugu zangu. Kama unatenga muda kwa ajili ya kunong'ona na Mola wako mlezi, basi una akili. Kama hautengi muda kwa ajili ya kunong'ona na Mola wako mlezi, basi wewe hauna akili. Tujitathmini tu katika kipimo hichi kidogo. Je, tuna akili ama hatuna akili timamu? Kama tuna akili, basi tutenge wasa kwa ajili ya kunong'ona na Alhaqu subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata saada hapa duniani pia na kesho akhira. Amesema Alhaqu subhanahu wa ta'ala, wadhkur rabbaka kathira, tumtaje, tumkumbuke na tumdhukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa wingi, wala hakuna idadi maalum, kwa wingi sana. Sasa Imam Ali ndo akatuambia ili tuwe na akili basi tutenge wasa kwa ajili ya kunong'ona na Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama unatenga muda kwa ajili ya kuongea na mke wako, kama unatenga muda kwa ajili ya kuongea na rafiki yako kipenzi sana, besti yako, shosti yako yule kufa na kuzikana, kama unatenga muda kwenda kwenye vikoba, kama unatenga muda kwa ajili ya kila aina ya faida zako za kidunia, kwa nini usitenge muda kwa ajili ya kunong'ona na Alhaqu subhanahu wa ta'ala? Hizo shida ambazo kwamba unazipitia, mshtakie Alhaqu subhanahu wa ta'ala katika sijida pale. Wewe mshtakie Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kaa faragha kwa ajili ya kunong'ona na Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mazungumzo ambayo tunatenga huku nje katika mujtamaa, katika jamii ambayo kwamba si mazungumzo ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala, unatenga muda kwa ajili ya kudiskasi tu Simba na Yanga, tunabishana, we Simba ni timu bora, Yanga ni timu bora, lakini kutenga muda kwa ajili ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala, hapana. Unatenga muda kwa ajili ya kunong'ona kwa ajili ya Chadema na CCM, kwamba sasa hivi CCM niko imara, Chadema iko imara, kwa ajili ya hilo tu. Kwa nini tusitenge muda kwa ajili ya kuongea na Alhaqu subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, jipime tu mwenyewe. Je, unatenga wasa kwa ajili ya kunong'ona na Alhaqu subhanahu wa ta'ala? Kama hutengi wasa huo, basi tenga wasa kwa ajili ya kunong'ona na Alhaqu subhanahu wa ta'ala, ili pia uwe miongoni mwa wale wenye akili. Pia akasema wasaat yuhasib fiha nafsahu, tenga muda. Fungu lingine la pili la kulitenga kwa ajili ya kuhesabu nafsi yako. Jitathmini tu, bali insanu ala nafsihi basira. Unajiangalia, mimi wiki hii nimefanya dhambi moja, mbili, tatu. Wewe mwenyewe unajihesabu kwamba nilikuiba, nikasengenya, nikadhulumu, nikafanya kadha kadha. Unajihesabu katika nafsi yako, hizi njia zinazopita hazifai. Mimi niliacha swala ya dhuhuri, niliacha swala ya asiri. Tenga muda kwa ajili ya kuhesabu nafsi yako, tathmini. Tathmini hii ifanye mwenyewe. Mfanya biashara pia anatenga wasaa kwa ajili ya kuangalia biashara yangu ina faida ama ina hasara, nimeingiza faida shilingi ngapi ama nimepata hasara shilingi ngapi. Na wewe pia tenga wasaa kwa ajili ya kuhesabu nafsi yako. Je, katika mzani wangu umri ambao nimeishi, mema ni mengi ama mabaya ni mengi? Kama mzani pia haujabalance, pia kama mzani mmoja umeelemewa pande moja, basi fanya juhudi ili pia tuweze kujikomboa katika sehemu hapo kwamba mzani huo umepata kuelemea ndani yake. Anasema Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ndugu yangu, anatukumbusha Sayyidina Umar, anasema tuzihesabu nafsi zetu, tuzitathmini nafsi zetu Kabla kesho Alhaq subhanahu wa ta'ala hajaja kuzihesabu na kuzitathmini nafsi zetu. Je, unazitathmini nafsi yako? Na namna nzuri ya kutathmini nafsi yako katika amali ambazo kwamba unazitenda, miamala ambayo unaifanya, miamala ya kheri ama ya shari. Kama ya shari, basi kwamba tathmini nafsi yako, hizi shari zipate kuziacha, ili kesho mbele Alhaq subhanahu wa ta'ala basi niwe min alfaizina. Ndugu zangu, tunakumbushwa hii ni muda wa pili wa kutenga. Muda wa kwanza, fungu la kwanza la kutenga ni fungu ambalo kwamba la kutenga kwa ajili ya kunong'ona na Alhaq subhanahu wa ta'ala. Fungu la pili la kutenga ni kwa ajili ya kuhesabu nafsi yako, tathmini, ifanyie tathmini nafsi yako. Je, muda huu nipo katika mstari upi? Kama Alhaq subhanahu wa ta'ala akimtuma malakul mauti kuja kunyakua roho yangu, je, wala una kitu cha kujitetea mbele ya Alhaq subhanahu wa ta'ala? Je, na sadaka? Je, na Qur'ani? Je, na swala? Je, na amal saliha? Kama hauna, basi rudi nyuma kwa ajili ya kuikomboa nafsi yako. Ndugu zangu, kaburini utakwenda peke yako, peke yako. Uwe na yule ambaye unampenda, lakini tambua kwamba kaburini utakwenda kulala peke yako. Mimi pia nitalala peke yangu kaburini. Uwe na mke ambaye unampenda, rafiki ambaye unampenda, mtoto ambaye unampenda, lakini tambua kaburini utakwenda kulala peke yako. Sasa muda ambao kwamba unakwenda kulazwa pale kaburini isiyekuwa ni muda wa majuto. Ili asifikie haya majuto, basi tuanze sasa kuzitathmini nafsi yetu kabla Alhaq subhanahu wa ta'ala hajaja kuzitathmini nafsi zetu. Pia tukakumbusha na Sayyidina Ali radhiallahu anhu anasema wasaata. Na fungu lingine la tatu, yatafakaru fiha fi malihi wa akhiratihi, tutenge wasaa kwa ajili ya kutathmini na kutafakari mwisho wetu utakuwaje na akhira yetu pia itakuwaje. Tutenge wasaa kwa ajili ya kutafakari mwisho wetu utakuwa ni mwema au utakuwa ni mwisho mbaya, na akhira yetu pia itakuwaje? Itakuwa na akhira yenye kusalimika ama akhira ambayo kwamba itakuwa yenye mtihani ndani yake. Na ndugu zangu, ili upate kutambua kwamba mwisho wako ana mwisho wangu na mwisho wetu utakuwa ni mwema ama ni mbaya, je, tunadumu pia na hizo amali saliha? Je, tunadumu na wema? Kama hatudumu na wema, basi tambue pia mwisho wetu utakuwa ni mtihani ndani yake, utakuwa ni mwisho wenye hasara ndani yake. Nikunukuu kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema la tazulu qadama abdin yawm alqiyama, hatunyanyua mja nyayo yake kesho yaumul qiyama, hatta yusal an arba'a, mpaka aulizwe juu ya mambo manne, mpaka aje kuulizwa juu ya masala haya manne. Miongoni haya mambo manne ataulizwa an umrihi fima afnahu, juu ya umri wake umeishaje? An umrihi fima afnahu, juu ya umri wake umeisha vipi umri wake? Je, alidumu juu ya taa ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala? Na ndugu zangu, tunavyosema haya si kana kwamba tujifungie msikitini kuanzia asubuhi mpaka usiku, sisi tunaswali, sisi tunaleta adhkari. Hapana, maadamu unafanya kazi zako nao ni ibada. Je, kazi yako ambayo unaifanya, je, unafanya vile ambavyo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala ameamrisha ndani yake? Je, haufanyi kinyume na Alhaqu subhanahu wa ta'ala? Kuna watu ni madaktari, lakini wao ni manguli sana wa kutoa mimba za mabinti zetu. Kuna watu wao katika mamlaka ambao nayo wao ndio wa kwanza kupokea rushwa, kwamba ili upate haki yako basi unyoosha mkono. Je, tujiangalie katika miamala ambayo tunaitenda. Je, tunadumu na amali saliha? Kama hatudumu pia na amali saliha, kesho mbele ya Alhaq subhanahu wa ta'ala tutaulizwa juu ya umri wetu, fima afnao. Je, umeisha vipi? Tumeutumia namna gani umri wetu? Tujitathmini mpaka sasa, mpaka katika umri ambao tunao. Je, umri wetu tumeutumiaje? Ugawe hata nusu yake. Kama una miaka 60, 70, 80, 20, 30, upange nusu yake. Je, umri wako mpaka muda huo umeushaje? Umeutumiaje? Lakini kama umeutumia hovyo hovyo, basi maadamu una afya tele, una wasaa pia, basi turudi mbele Alhaq subhanahu wa ta'ala kwa toba ndani yake, istighfar ndani yake, na tuache kila maasi ambayo kwamba tulikuwa tukidumu katika masiku yaliyokuwa yamepita. Na ndugu zangu, maisha ya dunia haya haiwezi kaisha tu hivi hivi.
Yule tajiri pia atakuja taulizwa, maskini pia atakuja taulizwa, mwenye elimu pia atakuja taulizwa, mwenye siha njema pia atakuja taulizwa. Tulikupa afya njema, tulikupa ilmu pia, tulikupa na nguvu na maarifa, tulikupa mamlaka. Je, uliyatumiaje? Maisha haya yakaisha tu hivi hivi, kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala amejalia fulani tajiri, fulani na nguvu, fulani maskini, maisha yakaishia hivi hivi. Unapokufa basi kila kitu kimekwisha. Hapana, Allah atakuwa ana khiana ndani yake, na si miongoni mwa sifa za Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Kila mtu atakuja atalipwa kila ambacho kwamba amekitenda katika mgongo huu wa ardhi. Kama ulifanya mema, basi tambua kesho mbele ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala utakuja kulipwa wema wako, na wema mkubwa ni pepo. Lakini pia kama ulifanya mabaya, maasi, ulidhulumu duniani, basi tambua kesho mbele ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala utakuja kulipwa hayo mabaya yako, na mabaya kulipwa ni moto pia. Allah atuepushe na ni malipo haya ya moto mbele ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuamkeni. Maisha ya kidunia haya ni yenye kupita tu. Walipita wenye kupita na akatuacha, na sisi pia tutapita na tuwaachie wengine. Lakini tambue pia maisha ya kaburini maisha marefu sana, maisha marefu sana, maisha ya kaburini. Fanya wewe mwenyewe katika koo yako wewe, babu yako kama watano vile amekaa kaburini miaka mingapi? Kama watano vile, yaani kutokea wewe mpaka babu yako watano amekaa kaburini miaka mingapi? Kima cha chini kama miaka 100 vile. Sasa tambua na wewe, ipo siku nao utakaa kaburini zaidi ya miaka 100, na wewe ni babu yako watano tu. Je, wengine wamekaa kaburini miaka mingapi? Lakini sasa kama walikuwa ni wema hawa mababu zetu, basi tunasema wanakula bata, wanakula kuku wa mrija. Lakini kama walikuwa ni waovu, basi wanatamani lau kama kesho kingewa kiyama wapate kuhukumiwa, basi kila mtu apate ustaarabu wake. Lakini wapi? Kama ni adhabu inakuwa ni juu ya adhabu, kama ni rahma pia inakuwa juu ya rahma. Ndugu zangu, tuamkeni katika mapenzi ya kuipenda hii dunia. Pia tukakumbusha na Sayyidina Ali radhiallahu anhu sema wasaata yukhalli fiha baina nafsihi wa baina dhatihi fima yuhillu wa yujmal. Na muda mwingine, fungu lingine la muda kutenga ni kwa ajili ya kuiangalia nafsi yako katika ile amali ambayo kwamba tunaitenda katika maisha yetu haya, katika mambo ya kheri ya halali pia na mambo ambayo kwamba yenye kufurahisha maisha yetu. Kufanya starehe, kula starehe inaruhusiwa, lakini unakulaje starehe? Kula bata kunaruhusiwa, hilo bata lako unalilaje? Wengi wetu akiwa na pesa mfukoni, basi yeye ndo wa kwanza kwenda kuchukua wanawake, kwenda kunywa mipombe, kwenda katika kumbi za starehe, kufanya kila aina maasi. Wanafanya hivyo, mfukoni pana ruhusu, utafanyaje? Lakini si hivyo. Kama unawasa, chukua familia yako basi, nenda toka nao sehemu mbalimbali, ukale ukanywe vya halali, ukale ukanywe vya halali, ukatumie katika njia ya halali, lakini si katika njia za hovyo, si katika njia za kumuudhi Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Huenda mapesa yako pia yakakuingiza motoni, na huenda pia mapesa yako pia yakakupeleka peponi. Tunaambiwa pia tutumie katika wasaa ambao tunao katika mambo ya kheri, mambo mazuri pia, wala tusijinyime, tutumie pia kula pia tule vizuri, kunywa pia tunywe vinywaji vizuri, lakini tusinywe vile ambavyo kwamba ameharamisha Alhaqu subhanahu wa ta'ala, wala tusile vile ambavyo kwamba ameharamisha Alhaqu subhanahu wa ta'ala, na tuyafanye yale ambayo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala ameridhia ndani yake. Wengi wetu akiwa na wasa, ana nguvu, kijana mashallah, amevuna mapesa yake mashallah, madili yake pia ameenda vizuri pia, basi utamtambua na utamtambua vizuri. Kama una mke pia atapita naye, kama una dada pia atapita naye. Iko hivyo, yeye atafanya kila aina uchafu. Sababu ni ipi? Anawasa. Pesa pia zinamruhusu, lakini tambue kesho mbele ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala, vyote hivi vitakuja kutolea ushahidi katika mahakama ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Mapesa yako, nguvu zako, ulimetumiaje? Kama ni ovyo, tambua pia Makazi yako pia yatakuwa fi nari jahannam khalidina fiha, fanaudhu billahi min dhalika. Ndugu zangu, tunaambiwa na watu wenye hikma, nasema anafsu, nafsi yako ndugu yangu katika imani, anafsu, nafsi yako, in lam tashghalaha bilhaqi, usipoishughulisha katika mambo ya haki, katika mambo mazuri yenye kufanya taa ya alhaq subhanahu wa ta'ala, shaghalatha bilbatil, hiyo nafsi yako usipoishughulisha katika mambo ya haki, basi hiyo nafsi yako itakushughulisha katika mambo ya batili, mambo ya madhambi, mambo ya maasi. Yaani miguu yako hiyo usiponyanyua kupiga hatua moja hatua mbili mpaka msikitini, basi itakuchukua itakupeleka katika viwanja ambavyo kwamba si viwanja vizuri. Iko hivyo. Mapesa yako hayo usipotumia juu ya kutoa sadaka, kuwasaidia wasiojiweza, kununua baadhi ya vitabu msikitini pia na madrasa, basi utatoa mapesa yako pia kwa ajili ya kusaidia mambo ya hovyo. Iko hivyo. Nguvu zako usipotumia juu ya kumcha na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala, basi utatumia hovyo hovyo. Ni kidume bwana, nimepita nao wote hawa. Iko hivyo. Kuna watu wanajisifu sana mitaani sababu yeye ni kidume, lakini kesho kaburini pia atakutana na vidume pia, ataulizwa pia marabuka, atataja uchafu ambao kwa akifanya duniani. Ndugu zangu, tuamkeni. Alhaqu subhanahu wa ta'ala ametupa siha njema, ametupa afya, ametupa akili, ametupa mapesa, ametupa nguvu. Basi tutumieni vizuri juu ya kumcha na kumtii Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, maisha ya dunia haya ni maisha ya muda mfupi sana, maisha yenye kupita sana. Waja wema walikaa pia akatuachia sisi. Tutambue pia ipo siku Alhaqu subhanahu wa ta'ala akimtuma malakul maut kuja kunyakua roho yako, basi tambua kwamba kazi tunayo mbele Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu, tunakumbushana hivi, hatutishani kwamba mbona kama anatufanyia uchuro kwamba tutakufa baadaye. Hapana, hatujui huenda ni baadaye ama ni kesho ama ni mwakani, lakini tambue kullu nafsin dha'iqatul mauti, tambua utakuja na utakuja utaonja ile ladha ya mauti. Je, pale unapoonja umejiandaaje? Jambo tu ni hilo, hatujui ni lini Alhaq subhanahu wa ta'ala atamtuma malakul mauti, huenda ni baadaye, lakini unasema kwanza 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 mpaka nipone ponde raha mpaka nifikie miaka 80 hivi ndio taanza msikitini. Huenda muda huo una miaka 30, muda miaka 35 wewe unaondoka duniani, hatujui hilo. Ndugu zangu, tuamkeni katika usingizi wa kupenda hii dunia, ili pia tuweze kupata radhi za Alhaqu subhanahu wa ta'ala, na ili tuwe na akili basi tuzigawe nyakati zetu katika mafungu manne. Fungu la kwanza la kunong'ona na Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kama vile unavyotenga wasa kwa ajili ya kupiga soga Simba na Yanga, CCM na Chadema, kwa ajili ya kwenda kwenye vikoba, tutenge wasa kwa ajili ya kunong'ona na Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Fungu la pili ni kwa ajili ya kuzihesabu nafsi zetu kabla Alhaqu subhanahu wa ta'ala hajaje pia kuzihesabu nafsi zetu, kwa maana tuzitathmini nafsi zetu, matendo yetu. Je, tumedumu pia na amali saliha ama pia na matendo ya hovyo hovyo, ili pia tuweze kupata radhi za Alhaqu subhanahu wa ta'ala duniani pia na kesho akhera. Na fungu la tatu la kulijiuliza pia, tutafakari pia mwisho wetu utakuwaje, ni mwema ama ni mwisho mbaya? Lakini pia tuangalie pia akhera yetu pia itakuwaje. Na fungu pia la mwisho la muda wetu pia tutenge kwa ajili ya kustarehe, kwa ajili ya familia yetu, katika yale mambo ya halali pia, si katika mambo ya haramu pia, ili pia tuwe miongoni mwa watu wenye akili. Ndugu zangu, mafungu haya manne yafaa sana kwa yule mwenye akili ayapange, ili pia au miongoni mwa watu mwenye akili, na ili pia aweze kufaulu katika maisha ya kidunia. Inshallah tumuombeni Alhaq subhanahu wa ta'ala atujalie haya ambayo kwamba tunakumbushana mimi na wewe pia tuyachukue katika midomo yetu na makaratasi, tuweke katika matendo, ili pia tuweze kupata Ufaulu kwa mkubwa duniani pia na kesho akhira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna fihi min almaqbulin wa la taj'alna fihi min almardudin wala min almaghdubi alayhim wala min ad-dallin. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.